Shamra shamra za wanawake bado zinaendelea duniani kote kusherekea siku ya mwanamke duniani. Mwezi wa tatu wanawake tunasema ni mwezi wa wanawake. Kwa hiyo bado tunaendelea kukutana, tunajadili mambo yetu, tunafundishana, tunakubaliana na tunasherehekea mafanikio yetu kwa pamoja. Moja ya sherehe nilizohudhuria katika kusherehekea siku ya mwanamke ni ile iliyokusanya wanawake mashuhuri na wale walionyanyuka kiuchumi kwa kiasi fulani, lakini lengo lao ilikuwa ni kuwasaidia wale ambao wana ndoto za kufikia mahali fulani.
Wanawake, wanawake, tunaweza. Wanawake, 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 tunaweza.
Khadija Mwanamboka, mwanadada aliyepata umaarufu kupitia sanaa ya mavazi, aliamua kuwakusanya wanawake hao na kwa pamoja kujadili, kusaidia na kusherehekea siku ya mwanamke duniani. Moja ya mambo muhimu katika elimu iliyotolewa ni namna ambavyo mwanamke anaweza kuwa na uhuru wa kipato ama uhuru wa fedha. Unajua ni mara ngapi umekuwa ukinunua vitu visivyo vya lazima ambavyo viko nje ya malengo ya pesa yako? Tabia ambayo kwa kiasi kikubwa wanayo wanawake wengi. Na ni vipi unaweza kuiacha? Mmoja wa waalikwa waliohudhuria ambaye ni mtaalamu wa masuala ya matumizi ya fedha akapata wasaa wa kuliongelea.
Tunatakiwa tuweze kutofautisha kati ya mahitaji ya lazima na mahitaji ambayo sio ya lazima. Kuna vitu ambavyo ni vya lazima na kuna vitu ambavyo sio vya lazima, na hivi vipo kwa kila mtu mwenye kipato chochote katika ngazi yoyote. Kuna vitu unafanya ambavyo sio vya lazima, ambavyo vinaweza vikasubiri. Sasa ili uweze kutumia pesa ama matumizi yako yawe chini ya kipato, kuna jinsi ya kufanya hivyo. Ni lazima utrack your spending, ufuatilie matumizi yako. Ya? Ndio utaona wapi ambapo unatumia pesa sehemu ambayo sio lazima. Na ukifanya hivyo kwa mwezi mmoja wa kwanza, utaweza kuona vitu vingi. Pengine mwezi wa kwanza unaweza usikupe picha kwa sababu vitu vinaenda vikibadilika, labda miezi miwili mitatu. Jaribu kuandika kila unapotoa hela 500, 700, 1000, 5000, elfu ngapi, alafu uje uangalie ile pesa yako ilivyotumika. Utaona kuna mahali pesa zimekwenda ambapo sio sehemu ya lazima. Ndio ni ngumu kutrack matumizi yako, kufuatilia kila kitu, amenunua chumvi, amefanyaje. Kama unaweza kujua ni wapi unapoteza pesa, basi sio lazima ufuatilie hivyo, lakini lazima ujue ni wapi pesa zinapotea. Ukiwa na kipato cha 200,000, umezoea kutumia 200,000 yote, utakuja utakuwa na kipato cha 500,000, niamini utatumia 500,000 yote, na unapokuwa na milioni 3 utatumia yote, na unapokuwa na milioni 5 utatumia yote. Kwa hiyo kufanya hivyo ndo kuanza kujenga tabia ambayo itakufikisha kwenye uhuru wa kipato.
Katika mazingira tunayoishi, fursa zaweza kupatikana kwa kuangalia matatizo yaliyotuzunguka bila kuwa na mtaji mkubwa na ukafanikiwa. Lakini mikopo imekuwa ndiyo kimbilio la wengi, iwe vikoba, SACCOS ama bank, bila kujua kuwa mkopo unaweza ukawa ni sababu pia ya mtu kurudi nyuma.
Lazima ukwepe madeni. Na hii ni kati ya vitu ambavyo huwa nikiongea tunakuwa na kutoelewana, kwa sababu watu wananiambia sasa bila kuchukua huu mkopo unadhani nitafanyaje hichi kitu? Sikatai, mkopo ni nyenzo, ni nyenzo ya kukufikisha pale ambapo unataka kufika, lakini lazima uelewe mkopo lazima ukulipe. Ni lazima ukulipe. Kama haukulipi basi unakumaliza. Unakulipaje? Umekopeshwa pesa ambayo unalipa interest 10% ama 12, vyovyote percent. Lazima ujue kwamba ile pesa utakapoiweka sehemu ambayo unaenda kuiweka, ilipe ile 10% ya ile interest na ikupe sasa hiyo faida. Bila hivyo unajiibia pesa. Ijapokuwa wewe unaangalia kile kiasi ambacho unalipa kila mwezi unaona ni kidogo. Hebu jaribu kuangalia mkopo wako, muda uliopewa, kiasi unacholipa kwa mwezi, zidisha. Chukua kile ulichokipata, toa kile ulichopewa. Utaona pesa zote unamfanyia kazi mtu mwingine. Kwa hiyo mkopo ni mzuri, lakini lazima kuwe na sababu ya kuchukua mkopo. Na kukulipa sio tu ukulipe kwa fedha. Inawezekana unachukua mkopo kwa ajili unataka labda kujiendeleza labda kielimu, na lazima uwe very smart. Kwa sababu mara nyingi tunajidanganya, unasema tu hamna, nikipata degree nitapata hivi. Lazima upige mahesabu, especially mkopo ambao una riba. Kuna mtu nilikuwa namwambia mtaani kwetu kuna shida ya takataka. Hiyo ni fursa tayari. Kuna shida ya takataka. Kuna shida ya kina mama ya wasichana wa kazi. Hiyo ni kuna wamama wengi sana wanahangaika na wasichana wa kazi. Kuna shida ya kina mama kupata muda wa kupika kwa sababu wako makazini. Umeona? Hiyo ni fursa. Na hizi fursa zote zipo kwenye groups za WhatsApp ambazo tuna discuss kila siku. Unasikia ni vitu gani watu wanalalamika, ni kitu gani changamoto. Kuna sehemu hakuna maji. Hiyo ni fursa, na hiyo biashara lazima ifanikiwe. Kuna sehemu wapo chakula hakipatikani kwa urahisi, lazima uangalie. Kwa hiyo hiyo ni katika kuangalia jinsi gani mimi ninaweza kuongeza sasa kipato.
Kwa upande wa wanaofanya kazi ama walioajiriwa, wao kwa kiasi kikubwa hutegemea mishahara kufanya maendeleo yao bila kujua ule hauitwi mshahara. Je, wajua maana halisi ya mshahara? Lakini pia unajua kuwa kipaji chako chaweza kuwa mtaji tosha bila kutegemea mikopo?
Sisi tunaofanya kazi kuna vitu hatufahamu. Nazungumzia zaidi wanaofanya kazi. Tunapata mshahara mwisho wa mwezi, umeshakatwa kodi, kila kitu kimefanyika, unapata ule mshahara. Wewe unadhani ule ndio mshahara wako. Sio. Mshahara wako ni kile kiasi unachokiweka pembeni, unachokibakiza kwa ajili yako. Nina mshahara wa milioni 5. Ninalipa nyumba, nitalipa kila kitu, nitalipa kila kitu, nitalipa kila kitu. Zile pesa zinakwenda wapi? Kwenye mifuko ya watu wengine. Kiasi kwamba kile kipato leo kikatika, si basi na mimi nabaki sina kitu. Kwa mshahara wako sio what you earn, sio kile unacholipwa, ni kile unacho save, unachobakiza kwa ajili yako. Na sisi tuko very selfish, nikwambie. Kwa nini? Kwa sababu wewe kama huwezi kuweka fedha kidogo ambayo itakusaidia wewe baadaye, maana yake unaangalia vitu vingine, hujijali wewe. Lakini pia naelewa kwa nini watu wanakuwa wavivu ama wanakuwa wagumu linapofika swala la kusave. Kama ukichukulia ile dhana ya kwamba kusave ni kuweka tu hela zimekaa, huwezi kuwa na motisha ya kufanya hivyo. Njia nyingine ya kupata wazo la biashara ni kuangalia talent, kipaji chako. Na unaangaliaje kipaji? Angalia ni kitu gani watu wanakwambia sana. Kuna vitu watu wanakwambia wewe ni mzuri sana katika kufundisha, wewe ni mzuri katika hivi. Hiyo ndio talent. Na hiyo talent ukiifanyia kazi utafika mbali.
Katika moja ya mambo yaliyokuwepo ni mjadala juu ya namna gani ya kumjengea uwezo wa kifedha mtoto wa kike awe sawa na mwanaume, na ni kwa nini basi iwe hivyo.
Mfumo wetu ulitengenezwa sisi to transact, lakini katika dunia tuliyokuwa nayo leo it takes hands. Ukiangalia tofauti ya mwanamke na mwanamume ni viungo vya uzazi. Is it? The rest we are the same. We have two hands, two eyes, two feet, the same. Na kazi zote tunazozifanya under earth, it takes brain, it takes eyes, take hands and feet. Kama mwanamume anaweza katengeneza hela kwa kuwa chemical engineer, why should women atengeneze hela kwa kuolewa? Kama mwanamume anaweza kutengeneza hela kwa kuwa inventor of IT codes, kwa nini mwanamke atengeneze hela kwa expect kuolewa na bwana mwenye hela? So what we are saying, tuko kwenye world ambao sisi wanawake we have to use what we have as human being kutengeneza hela na si ku expect kupewa hela based on the transaction we have with our partner.
Swala la kuacha kazi na kujiajiri nalo likawa moja ya ajenda. Kwa nini wanawake wengi wanaogopa kuacha kazi na kujiajiri? Mmoja wa wanawake aliofanikiwa kuacha kazi aliyokuwa akiipenda na baadaye kujiajiri na kufanikiwa, akaelezea ni vipi aliweza.
Mimi wakati naacha kazi sikuwa na ujuzi, nilikuwa bado najifunza.
Apparently I think ni human nature. Kuna uoga fulani hivi unapokuwa uko comfortable katika maisha, kwamba mimi nilikuwa niko katika hali fulani ya comfortability. Sikuwa napenda sana, lakini nilikuwa at the end of the month napata mshahara. Kwa hiyo nilikuwa na maisha fulani hivi ambayo yako comfortable. Ila I conquered my fear, I think, kwamba niliamini naweza, hata kama ndo bado najifunza, lakini niliamini naweza kukifanya hichi ninachotaka kukifanya. Na the good thing, unapojiamini wewe mwenyewe, when you believe in yourself, simpi mtu mwingine any other choice. Ushakutana na mtu anayejiamini sana, kwamba mtu ana confidence kwamba hakupi any other choice rather than kumwamini wewe mwenyewe. Yeah, that's what I did.
Moja ya kundi ambalo halikusahauliwa ni wanawake walemavu, ambapo mwenyekiti wa chama cha wanawake walemavu alielezea hisia zake, namna ambavyo jamii imekuwa ikimkandamiza mwanamke mlemavu mara mbili zaidi ya mwanamke asiye mlemavu katika kila nyanja, hasa kwa kuitupia lawama mifumo iliyojengwa na jamii zetu.
Niseme tu pengine kwa mlioko hapa ndani, wanawake ambao mpo katika sekta mbalimbali, mnamiliki shughuli mbalimbali, kuto kuacha nyuma wanawake wenye ulemavu, mwajumuishe na wao wawe sehemu, kwa sababu wanawake lazima tushikane mkono. Ila kuna ile msemo unasema sana kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke. Mimi naikataa. Ninaikataa kwa sababu adui wa mwanamke tangu kuzaliwa hajawahi kuwa mwanamke. Angekuwa mwanamke, mama yako angekuua, leo usingekuwa hapa, si ndio? Lakini ninavyosema kwamba adui wa mwanamke pia kwa upande mwingine sio mwanaume, kwa sababu angekuwa mwanaume, mimi kakaangu asingenisomesha nikafika chuo kikuu, angeacha. Kwa maana hiyo narudi tena kwamba adui wa mwanamke sio mwanaume. Mimi nasema adui wa mwanamke ni mifumo. Ipo katika mifumo, mila, tamaduni, itikadi na sera mbalimbali na sheria mbalimbali ndizo ambazo zinakuwa adui kwa mwanamke. Kwa sababu hizo zote zikiwekwa vizuri, tunaweza kupata jamii ambayo ni nzuri na endelevu zaidi. Nikiongelea branding, dada Lavie, branding ya bidhaa zinazouzwa na watu wenye ulemavu. Nilikuwa napenda kama wanajitokeza watu wenye ulemavu wanaofanya shughuli zao, wanauza vitu vyao, pengine mtu ana albinism, unafika kununua kitu chake, labda naye amejiita Loveness Beauty, lakini utasikia anaenda kununua kwa yule mwenye ualbino, si ndio? Inakuwa sio jina halisi la biashara yake, lakini kwa sababu ya ulemavu wake umeamua kuassociate. Mimi nilikuwa napenda zile branding name za wanawake na wasichana wenye ulemavu katika biashara iwe ndio jina lao la kwanza la kutaja biashara, kwa sababu inayoonekana ya kwanza iwe ni biashara. Msione ulemavu kwanza, oneni biashara, oneni ability na skills mtu alizokuwa nazo, alafu mengine yawe ni ya nyuma.
Lakini kwa nini tunamtaka mwanamke awe na hela, ili hali akiwa nayo jamii inamuona mwanamke akiwa na pesa kutamfanya kutoka katika kundi la mwanamke mwema?
One, dunia yote imezunguka around money. Yani that's the core. Yani wealth ndio what makes the world spin. Yeah? Mifumo yote iliyotengenezwa duniani, being religion, culture, the so-called economics, sijui system, sijui socialism, feudalism, sijui fascism, all those zim, zile, capitalism, they are all centered around resources, around money. Who owns money determine what kind of system that it is. Patriarchy is at the core of it. Tumetengenezewa mfumo ambao ulimpa mamlaka mwanamme ya kumiliki mali zote pamoja na mwanamke, kwa sababu as I said, mwanamke alikuwa anakuwa treated kama product, eh? Kwa hiyo mwanamke hakuwahi kumiliki mali kwa sababu a property cannot own a property, si ndio? And that is where we have been for so long. Sasa with the struggles ambazo mama zetu na baba zetu na baadhi ya baba zetu waliosupport na bibi zetu wamezifanya, we have reached to the point kwamba wanawake nao wanaweza kumiliki pesa. Na nikitani kidogo, ukiangalia mfumo wa patriarchy with a connection kwa mfano na ndoa, mfumo ulimtengeneza mwanamme kuwa kichwa cha nyumba kwa sababu mwanamme was the sole provider. Does that make sense? Mifumo yetu yote, being dini, religion, I mean being dini, culture na vitu vingine, ilimfanya mwanamme kuwa na financial, kwa sababu yeye ndo alikuwa na own resources, awe na responsibilities za ku provide for all of us. Kwa hiyo mama ulikuwa unakaa nyumbani, baba anaenda kutafuta. Na because baba alikuwa anaenda kutafuta, wewe ulikuwa unakaa nyumbani, huwezi ukatumia tu muda wako umelala 24 hours, si ndio? Kwa hiyo mama unaamka asubuhi kwa sababu mwenzio anaenda kutafuta, wewe unafagia nyumba, unapika, unafulia watoto, unafanya hivi X, Y and Z. Anaporudi jikoni umepika na kila kitu kingine, yeah? Kwa hiyo because men walikuwa wanaenda ku look for income, wakatengenezewa privileges ambazo zilikuwa zinatoka kwa mwanamke kwenda kwa mwanamme. It was a transaction kwamba mimi nakupa wewe pesa, wewe unanipa services. And that's where the basics of marriage, kwamba mimi nakaa na mpaka kesho kwenye jamii zetu au mpaka leo, mtu mwenzio kama ni mama nyumbani akitaka kuachwa, unamuuliza vumilia usomeshe watoto wako, si ndio? Vumilia upate maisha, vumilia utahangaika, kwa sababu as an institution it was supposed to save you, kukupa pesa. Now, sasa hivi tumefika mahala ambapo wanawake wenyewe wanamiliki pesa. Na pesa is pesa. Ukiwa na pesa, pesa inakupa confidence, si ndio? Ushakuwa na hela yani. Yani you feel yourself. Umenielewa? Inakupa ka confidence, inakupa mitazamo mipya, inakufungulia your sense of imagination. Bahati mbaya sasa we have reached to the point kwamba wanawake they are made to feel bad about their success. Sasa hivi tuna downplay our success kwa sababu nisionekane kwamba mimi ndo nina hela, and then there is all this narrative kwamba wanawake wenye hela sio wake wema, eh? Kwa sababu it doesn't make sense mimi naingiza milioni 20 alafu nataka asubuhi yani niamke sijui nipige deki. Does that make sense? It doesn't make sense. You know? It doesn't. Kwa hiyo this is like a business transaction. Wewe unaleta nyumbani milioni 100, unamwambia mume wangu nataka tujenge gorofa. Mimi kwa sababu napiga misele na safiri, naomba usimamie hili gorofa. Mume anakuja unamuuliza, can I get feedback? Umetumiaje hizi? Anasema wewe mke wangu, unaniulizaje mimi kuhusu matumizi ya mafoni? No. Yani hizi ni hela, I need an accounting, si ndio? It's simple as that. This is just basic financial assumptions. Kwa hiyo wanawake sasa hivi tumekuwa made to feel kwamba kuwa na pesa is a curse. We have been labeled. Tumekuwa ukiambiwa sasa hivi ukiwa na hela wewe sio mke mwema, unaachwa, you feel bad about yourself. Mimi niwaambie hakuna liberation. If we want to fight, if we want to be liberated, to fight, if we want to be liberated, find money. Yeah? Tafuta hela. Yaani ukishatafuta hela hivi nini vidogo vidogo havikusumbui. And one thing I have to tell you, wanawake wengi wana fear divorce kwa mfano, which is a fair position. Lakini even men sasa hivi ambao ni wako opportunist wanaanza kuuliza sasa hivi, huyu nataka kumuoa anafanya kazi wapi, si ndio? Yes. Kwa hiyo when you have money, you have an opportunity to choose which men do you want to marry, not the other way around. So find money, my sisters. Naomba niseme kwa Kinigeria, find money. Oh. The reason tunaleta haya majadiliano na conversation katika spaces like this, kwa sababu tunaamini kwamba kila mwanamke ana wajibu wa kulea familia ambayo it will balance for better. Kwa hiyo swala la mimi kama mzazi kuhakikisha to fight if you want to be liberated, find money. Yeah? Tafuta hela.
Yaani ushatafuta hela hivi nini vidogo vidogo havikusumbui. And one thing I have to tell you, wanawake wengi wana fear divorce kwa mfano, which is a fair position. Lakini even men sasa hivi ambao ni wako opportunist wanaanza kuuliza sasa hivi, huyu nataka kumuoa anafanya kazi wapi, si ndio? Yes. Kwa hiyo when you have money, you have an opportunity to choose which men do you want to marry, not the other way around. So find money, my sisters. Naomba niseme kwa Kinigeria, find money. Oh. The reason tunaleta haya majadiliano na conversation katika spaces like this, kwa sababu tunaamini kwamba kila mwanamke ana wajibu wa kulea familia ambayo it will balance for better. Kwa hiyo swala la mimi kama mzazi kuhakikisha, mimi one of the feminist mentor aliniambia, "Mishi, grow your son as your ideal husband." Mlee mtoto wako wa kiume kama mume unayemtamani angekuoa wewe. If you groom your son as your ideal husband, lazima mtoto atakayekuja au binti atakayekuja kuolewa na huyo mwanamume ataolewa na mume ambaye ana ethic na etiquette and respect for women, ata appreciate diversity and ata appreciate potential za mwanamke. Mimi sidhani kama ni sawasawa kwa wanawake kujirudisha nyuma for fear of hurting men's feeling. Si sawa. Twende tutengeneze watoto mabinti na watoto wetu wa kiume kuwa wana respect utu na wana embrace potential ya mwanamume. Mwanamume yoyote ambaye atakuwa terrorized na strength of a woman, that's the man you need to walk away from.
Mambo yalikuwa yamechangamka muda wote. Mnada wa Tanzanite pia ulikuwepo pamoja na bidhaa nyingine kama harambee kwa wanawake wahitaji ambao nao walikuwepo katika hafla hiyo. Na onyesho la mavazi pia havikukosa, kama unavyojua mambo ya wanawake, kwa kupambwa na mwanamitindo wa kimataifa Miriam Odemba, ambapo wabunifu mbalimbali wa mavazi wa Kitanzania walimvalisha na kupita katika jukwaa.